Kama Harmonize amededicate wimbo kwa Kajala, kwake ni sahihi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara wa muziki. Ina maslahi kwake kwa sababu ile ni kapo ambayo ilipendwa sana. Kwa hiyo moja kwa moja yule bwana kuna anacho benefit kutokana na hicho anachokifanya yeye. Lakini mimi naona kama kwa Kajala yeye ana lose. Kwa sababu yule mtu kwa kitu ambacho alifanya wakati wa yeye na alivyokuwa na mahusiano yeye na Kajala na Harmonize. Harmonize kama tuliona alikuwa anamtaka Paula. Kwa hiyo moja kwa moja ile ni ule ni muhuri usiofutika moyoni mwa Kajala. Kajala angetakiwa amfutilie Harmonize mbali wala asimzoee. Achane na maneno ya mitandaoni, achane na watu ambao hawajali, kwa sababu mtoto ni kitu kikubwa sana. Huwezi kunipenda mimi alafu ukamtongoza mtoto wangu. Hata ukamkosea adabu mwanangu. Mtoto wangu ni wa kwako wewe. Wewe ndo baba wa mwanangu. Anayetoka ndani kwa mama na taulo mwanaume, huyo ndiye baba. Kwa hiyo Harmonize ni baba yake Paula. Kwa sasa kama Harmonize aliweza kumkosea Paula, kumkosea na Kajala kiasi cha kumuonesha Paula utupu wake, inatakiwa Kajala amuogope Harmonize na amuepuke kama kirusi cha ukimwi. Amkimbie kama ameona lava. Hatakiwi kumzoea, sio mtu wa kumweka naye karibu. Kesho kutwa atakuja atamsubiri yule mjukuu, atakuwa atamtongoza tena. Sio mtu mzuri kwake yeye. Sio mtu mzuri kwake yeye.
Juzi tuliona picha ya clip video Mbosso amekutana na Ali Kiba kwenye studio za Clown FM. Unatamani kumuona Mbosso na Ali Kiba wakitoa ngoma pamoja, lakini ni muda mrefu ambao hatukuwahi kuwaona tangia Mbosso akiwa WCB. Kwako umeipokeaje na ushauri wako ni upi kutokana na hiyo clip ambayo tuliiona Ali Kiba na Mbosso wakiwa wanafurahi pamoja?
Ni hatua nzuri, na mimi kama shabiki wa Alikiba nilifurahi sana kumuona yuko na Mbosso kwa sababu wote hao ni wakali. Kwa hiyo natamani sana kuona wamefanya ngoma pamoja, na natamani kuona wakiendelea hivyo kushirikiana wasanii wetu. Sipendi kuona wakinuniana. Binafsi walinifurahisha sana.
Yanga amechukua ubingwa na wimbo ambao wanautumia katika kuweza kuchagiza na kama kuwatambia mashabiki wao kwa mashabiki wao na kuwatambia watani wao wa jadi ni wimbo wa Mbosso Khan unaitwa Aviola. Unaona ni sahihi kuutumia wimbo huo wakati Mbosso ni shabiki wa Simba?
Mimi kama ninavyochukulia Simba na Yanga ni watani. Na utani, unajua utani ni kama ugomvi tu. Huwezi kumchagulia anayekutania kwamba akutanie vipi. Kwamba unayepigana naye huwezi kumchagua akupige kwa silaha gani. Kwa hiyo madhali Simba tulifungwa, mimi mwenyewe Simba, madhali tulikula za uso, kiukweli iliniuma na tumeumia wana Simba. Lakini mimi siwezi kumchagulia mtani utani wa kunitania nao, kwa sababu ingekuwa watani Yanga wamefungwa, mimi pia ningewatania. Kwa hiyo mimi nikijaribu kuvaa viatu vya mtani, acha watutanie watuchakaze, lakini siku yao yaja. Ipo siku tu Simba tutawafunga Yanga na maji wataita mma. Tutawatania vibaya kuliko wao wanavyotutania. Na isubiri hiyo siku kwa hamu kubwa sana.
Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakimwona mwanamke mwenye maumbile makubwa kama yako huwa na maneno mengi. Huwa unapata wasiwasi kiasi gani ukikutana na message au comment za namna gani mtandaoni?
Kiujumla nimekuwa sugu siku hizi. Hayanitishi sana.
Zamani walikusumbua eh?
Awali ilinipa shida kidogo. Nakumbuka siku ya kwanza kujiposti mtandaoni niliogopa. Yaani nilitaka kufuta hiyo post kwa sababu ilienda viral sana.
Ilikuwaje hiyo?
Nilikaa tu kwanza wateja walikuwa wananitukana. Kuna wateja walinitukana Facebook. Nilichukua bidhaa zangu nikawa nazinadi kwamba nauza hizi dawa na nini na nini. Kuna mtu mmoja nahisi ni mtu tu ambaye wala hata anijui au aliamua tu kunichafua, akafungua ukurasa. Akasema ukurasa wake wa Facebook nafikiri. Akawa anatangaza anasema huyu anauza dawa za kuongeza makalio, msimwamini, ni tapeli, mwenyewe hana. Namjua, amepigwa pasi huyu hana. Kijana wangu wa matangazo, maana huwa nina kaka ananifanyia matangazo mtandaoni, anarusha kwenye mitandao ya kijamii, ananitengenezea posta, anatengeneza matangazo, anafanya minada ya mtandaoni hivyo. Kutangaza biashara, anatembea, yani na mtu wangu anayefanya na watu wanafanya. Sasa yule kijana akaniambia kuna huyu mtu anakuchafua, akawa anabishana nao, wewe huyu dada umjui, wewe ungemjua huyu na tapeli, wenyewe anauza dawa za kuongeza makalio, mbona yeye hana?
Yule kijana ndo akaniambia, madam, naomba chukua video moja posti ili watu wajue kwamba upoje, kwa sababu unapokosa kujiposti kwa miaka yote na sasa hivi brand imekuwa, watu wanakuona mwongo, hebu wapostie siku nani waone, ili itengeneze imani kwa watu. Basi nikamwambia sawa. Nikawa niko tu ofisini, nikachukua video moja nikiwa nimekaa kwenye kiti, nikaiposti tu hivyo. Yani tena nilikuwa nasikiliza mziki, nasikiliza mziki, nikachukua tu video moja ya dakika sekunde labda 30, wala haikuwa video ndefu, nikaiweka. Ile video alishare watu 6,000 kwa muda wa masaa 24. Ilienda mbali sana kwenye Instagram yangu, ikaenda kila sehemu, ikaenda paka ikaenda hadi wa Nigeria, nikaona wanaposti. Nikaogopa, nikasema hii itaniletea shida mimi, nikaogopa maana wengine wanatukana, wengi wanatukana, sijui anajibinua, sijui nini, maneno mengi, ikanitisha. Nikamwambia yule kijana, mimi nafuta hii posti. Akaniambia usifute. Akaniambia posti ina kitu. Nikamwambia ina kitu gani? Akaniambia usifute. Yaani hapo jambo limeenda kama nilivyotaka, acha wajue ulivyo. Nikamwambia sasa wananitukana. Akaniambia huwezi kuzuia, hayo ni maoni yao, wewe endelea kupambana. Hapa ndo wakati sasa hizi video zina trend, hii video imetrend, tengeneza nyingine. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia tengeneza nyingine, posti, chukua tu bidhaa hii nizungumzie posti. Nikafanya, ikaenda zaidi. Basi ilivyoenda zaidi, biashara nikaona imebadilika kabisa, biashara ikawa nzuri zaidi, kwa hata utumii nguvu nyingi, wateja wanamiminika, imani ya wateja imeongezeka. Unapokea simu kutoka UK, mtu anakuambia anatuma pesa, anatuma pesa nyingi, anachukua mzigo mkubwa. Nikaona sasa haya mambo kumbe ni mazuri. Akaniambia unachotaka bosi ni nini? Si unataka kuuza? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa watu wanakushangaa maumbile yako, wewe endelea kujiachia wala usiogope. Kikubwa maneno ya watu haya, maneno ya mbu. Mbu akipiga kelele nje ya neti hakuwasi usingizi. Endelea. Basi ndio ukawa mwanzo. Mpaka sasa hivi naona nimeanza kuzoea, lakini mwanzo ilinitikisa.
Ilikuwaje mapokeo kwa mume wako? Kwa sababu wewe ni mke wa mtu na ni mara yako ya kwanza kuposti kwenye mtandao wa kijamii, na posti yako imeangaliwa na watu 6,000 na wengine wakicomment comment mbaya mbaya ambazo zilikutisha mpaka ukatamani kutaka kufuta hiyo posti. Mume alipokeaje?
Kwanza ile video ilivyoenda viral walishare watu 6,000 na watu, nilipata views kama milioni 2-3, kitu ambacho sikuwahi kupata kwa wakati nikiposti products. Kwa hiyo iliwafikia wengi, na wengine wananijua ni mashemeji, ni mawifi. Mume wangu akatumiwa zile video, kwa sababu mume wangu alikuwa hajui zile video za kwanza, alikuwa hajui na alikuwa anajua mimi wasipendi kujiposti. Kwa hiyo akatumia zile video, akaambiwa unamuona huyu mke wako anajidhalilisha mtandaoni, anayoyafanya haya utaulizwa wewe, wewe ndo mchunga kwa huyu mwanamke, msitiri mkeo, mkataza anayoyafanya. Akaambiwa maneno mengi sana. Mume wangu akaangalia zile video, kweli zilimshtua. Akaniambia mke wangu unaona? Akaangalia zile video kweli akatumiwa, sio mbaya, lakini tu mtu alivyozichukulia. Nikasema ili jambo lishakuwa kubwa. Nikamwambia mume wangu naomba hiyo simu. Akaniambia, nikamwambia sasa sikiliza, mume wangu, mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu tu ya biashara, lakini sina maana nyingine. Na wewe unaona kabisa hapo ni pale ofisini kwangu. Na wewe mwenyewe wakati nachukua hii video haukuwa mbali, ulikuwa tu hapo nje. Akaangalia kweli akaniambia, nikamwambia huyu ni mtu anayekufahamu kwa sababu alituma kama mtu ambaye yani mtu alituma kwa namba ngeni. Nikamwambia huyu anataka tu kuniharibia, lakini si sawa nilivyofanya. Lakini pia naona ni sawa kwa sababu mimi nia yangu ni kutangaza biashara, sina nia nyingine. Mume wangu akachukua muda kama siku nzima. Akarudi akaniambia mke wangu endelea. Nimegundua wale watu ni watu ambao ni maadui tu, kwa sababu mimi nimewahi kuwa na mtu kwenye mahusiano kabla ya kuwa na wewe. Huyo mtu akawa anafanya vitu vibaya sana nje yangu, yani anafanya vitu vibaya sana. Baadaye nikaja kugundua baadaye nikaja kugundua yule mwanamke ananifanyia vitu vibaya, lakini hakuna mtu aliyewahi kuniambia. Lakini wewe mke wangu unatangaza biashara yako, biashara ambayo mimi mwenyewe naitambua, unajitafutia riziki yako. Watu wanaleta maneno, kama wangekuwa wema wangenijulisha yale ya yule mwanamke wa kipindi kile, lakini walikaa kimya mpaka nikaja kugundua. Lakini walikuwa wanaona maovu yake. Akaniambia mke wangu piga kazi. Sasa akawa yeye ndo ananisupport. Wakati mwingine ananiambia mke wangu mbona kimya, amsha mtandao kidogo, mke wangu njoo nikuchukue. Kwa hiyo ikawa sasa yeye sasa hivi yeye ndo huwa ananichukua video.
Mume anataka uamshe kidogo mtandao.
Ananiambia mke wangu pamepoa, amsha. Sasa hivi ni mshikaji wangu mume wangu, yani ndo vitu kama hivyo, yani mwenyewe anapenda. Akiona comment anaingia anacheka, wakitukana anafarijika. Hivyo yani.
Mambo ni mengi mtandaoni, lakini kwenye mtandao pia kuna mambo yanaendelea. Sasa hivi tunakuona kupitia Crown FM. Ni kitu gani huwa unakifurahia unapokuwa unatangaza kwenye kipindi, hususan kipindi cha mahaba?
Mimi napenda sana mapenzi. Na katika kitu ambacho naogopa duniani ni kuwa single.
Namwombaga Mwenyezi Mungu isitokee nikawa single. Kwa hiyo kupenda kwangu mapenzi nayapenda kwa vitendo. Kwa hiyo huwa ninapenda kuyazungumzia vile vile. Kwa hiyo pale ninafanya hata nisipolipwa, japo nalipwa vizuri, lakini hata nisipolipwa mimi nitafanya, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Mimi ni mshauri. Siku tangu nikiwa mdogo ni mshauri. Ni mshauri wa mahusiano, ni mshauri wa masuala ya kijinsia, napenda, yani ni mwanasaikolojia vile vile. Kwa hiyo kile ninachokifanya kiko ndani yangu. Kwa hiyo napenda sana. Kwa hiyo napenda kuzungumzia mapenzi, napenda kuzungumzia mahaba, napenda kuzungumzia changamoto wanazopitia vijana na nini. Yani ni vitu viko ndani yangu. Kwa hiyo napenda sana.
Ni ujumbe gani unapeleka kwa wakina mama au wapenzi wapendanao msimu huu wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Mimi nawaambia wamchague, yani kwa pamoja waamue. Unajua kupiga kura au kuchagua kiongozi ni mimi naweza nikamchagua huyu, mume wangu akamchagua yule. Tusishawishiane. Kila mtu amchague yule ambaye anaona anafaa kulisukuma ili jahazi, lakini mimi napendekeza tu amchague yule yule kipenzi cha Watanzania, mama mitano tena. Oktoba tunatiki.
Na kwa namna ambavyo Softena mwenyewe unajiamini, unajikubali, unajipenda, unajiheshimu na ni mke wa mtu, ni vitu gani vitatu ambavyo mwanamke hatakiwi kumfanyia mume wake aliyemuoa kwenye ndoa yake ambavyo wewe unatamani kuvisema?
Vitu vitatu ambavyo mwanamke hatakiwi kumfanyia mumewe aliyemuoa. Kwanza ni kuchunga ulimi wake, asimtamkie maneno ya kumuudhi na kumkatisha tamaa. Kwa mfano, ni sumu na ni mwiko mwanamke kumtukana mwanaume, labda kumwambia huniridhishi kitandani. Usimwambie hivyo, hata kama hakuridhishi, usimwambie. Usimwambie, hilo ni kosa kwamba huniridhishi kitandani, hapana. Wewe mnyamazie tu. Kingine, mwanamke kuruhusu mumeo apikiwe na msaidizi wa ndani au mume wako ale magengeni ni kosa sana. Ukiruhusu hilo, mengine makubwa yatakuja. Mpikie mumeo vyakula ambavyo tena umlazimishe kula vyakula ambavyo unajua vinamsaidia leo na kesho. Leo katika uzima, katika kitanda mkiwa pamoja lala, lakini hakikisha mume wako amekula diet ambayo inastahili. Kwa hiyo jiko la mume litawale wewe. Usimtolee mwanaume maneno makali, pia usimpigie mwanaume kelele, usipandishe sauti mbele ya mumeo. Ukijishusha, mwanaume atakupenda na mwanaume atakuheshimu na atakufanya uwe malkia hapa duniani na atakutengenezea pepo hapa hapa duniani, utakuwa malaika wa moyo wake usipompandishia sauti. Hata ukikosea, akikosea yeye, muombe radhi wewe. Yaani mumeo akifanya makosa, wewe ndo mpigie goti umuombe radhi ili mambo yasiwe mengi. Usimpandishie mwanaume sauti, wanaume hawapendi kufokewa. Ukimfokea mwanaume, mwanaume anakuwa dhaifu, mwanaume anapoteza nguvu, mwanaume anakuona kama wewe ni kidonda katika maisha yake. Atamtafuta mwanamke anayemheshimu. Mheshimu mwanaume, mthamini mwanaume, mpe nguvu na mamlaka mwanaume. Utajionea mengi sana mazuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.